Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku njema tena ya Jumapili ya leo ambayo Bwana wetu umetupa neema Bwana ya kuweza kukutanika tena pamoja ili Mungu tuweze kujifunza neno lako ya Bwana. Asante Baba yetu kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu ni mpya kila siku. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, maana rehema zako zinatenda kazi hata sasa. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo Baba yetu umeweza kutulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru kwa sababu ya nguvu zako ambazo zilituatamia kwa namna ya kipekee, maana sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina lako Yesu. Na hivyo Mungu, ninakurudishia sifa, heshima na shukurani kwa mkono wako wenye rehema ambao umetembea pamoja nasi kwa namna ya kipekee kabisa katika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, lakini imekupendeza tena kutupa nafasi nyingine Jumapili ya leo, kwanza ili tukaweze kukuabudu, lakini pia tukaweze kukutumikia. Mungu wetu, pokea shukurani za mioyo yetu kwa jinsi ambavyo pia umesafiri pamoja nasi kwa wiki hii nzima. Kila kuingia na kutoka kwetu, Baba, wewe umekuwa pamoja nasi sawa sawa na neno lako, ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi tuingiapo na kila tutokapo. Nasi Mungu tumeona ukitimiza unabii huu katika maisha yetu katika juma hili Bwana. Tumeona ukiingia na kutoka pamoja nasi, na hivyo tunakurudishia sifa, heshima na shukrani kwa sababu ya neema hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana imekuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Penda mwana wa Mungu, ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya kuiona siku ya mwisho ya juma hili tena, yani Jumapili ya leo, kwa kalenda zetu za kibinadamu. Na mimi ninakuombea Mungu akupe neema, nafasi uweze kupata neema ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea na wewe katika wiki hii. Mshukuru Mungu pamoja nasi jioni utakapokuwa unamalizia siku yako hii ya leo. Hebu mshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika wiki hii yote. Mungu ametufadhili. Mimi ninasadiki kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe akikusaidia, akikuponya, akikurehemu, akikuwezesha kwenye majukumu yako. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yote anayoyatenda kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya mapenzi yake. Na nipende sasa kukuletea neno la kinabii jioni ya leo tena, kama ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia kujifunza kwa habari kwa nini ni muhimu sisi tukajifunza kuleta roho zilizopotea kwa Kristo. Tumekuwa tukijifunza somo hili kwa neema ya Mungu kwa siku kadhaa, na Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kutufundisha, amekuwa mwaminifu sana kutufundisha jambo hili, na kwa kweli ninamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutusaidia tuweze kufanya huduma hii, tuweze kujifunza kwa pamoja, na Bwana ametuwezesha. Tumekuwa tukijifunza sababu saba kwa nini ni muhimu sisi tukafanya huduma ya kuwaleta watu kwa Kristo. Leo ni siku yetu ya saba tukijifunza jambo hili, na nilianza kuzungumza kwamba sababu ya kwanza kwa nini sisi pia tunapaswa kuhusika katika kuleta roho za watu kwa Yesu. Nafikiri unakumbuka pia tumejifunza kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye kuokoa. Yesu anatuagiza kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo unaona hili ni agizo ambalo Kristo ametupa. Kwa hiyo tukajifunza sababu ya kwanza ya sisi kuleta roho kwa Kristo ni kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa mleta roho. Lakini tukajifunza sababu ya pili ni kwa sababu mavuno ni mengi mno. Na tukajifunza sababu ya tatu ni kwa sababu watendakazi ni wachache. Tukajifunza sababu ya nne ni kwa sababu ni agizo kuu ambalo Kristo ametuagiza. Lakini tukajifunza sababu ya tano kwa sababu ya kuto kutimilizwa unabii juu ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo alisema hawezi akarudi mpaka wanadamu wote watakapokuwa wamehubiriwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Na jana nilizungumza sababu ya sita, kwa sababu Mungu anatutaka tutoe hesabu. Tulijifunza jambo hili jana kwamba Mungu mwisho wa siku tutatoa hesabu. Tutatoa hesabu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa ajili ya hayo, na nikukumbusha tu, kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tuliambatana pamoja kwenye maombi Ijumaa jana Jumamosi, lakini pia ninapenda pia kuuandaa moyo wako kwa ajili yako wewe ambaye leo uko tayari tuambatane kwenye maombi yetu haya kinabii ya kufunga kwa masaa 12. Jumapili mara nyingi huwa tunajidhabihu kufanya maombi maalumu ya kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake na kuomba kwa habari ya karama za rohoni. Hili sio ombi ambalo tunapaswa tu kufanya Jumapili, lakini tumeliweka hivi iweze kutusaidia kuwa na desturi ya kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu na kuomba karama za Mungu. Kwa hiyo hili tutaenda kuomba tutakapokuwa tunahitimisha somo letu na maombi yetu leo. Tutaenda kuomba kwa ajili ya tutakapokuwa tunahitimisha pamoja. Lakini nitoe wito kwamba Mungu anataka kwenda kututumia, na nafikiri kwa siku hizi 7 ambazo tumekuwa tukijifunza kwa habari ya somo hili, ninaamini ndani yako utakuwa umeanza. Kuna watu wengine wamekuwa wakinipa shuhuda wameanza. Kuna watu wengine wamekuwa wakinipa shuhuda wamekuwa wakiwashirikisha pia washirika wao. Wengine wamekuwa wakiniambia wanawashirikisha pia viongozi wao kwenye makanisa yao kwa ajili ya kutembea kwenye huduma hii. Mungu awabariki wote ambao mmetii kila ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akitusemesha kwa siku hizi chache ambazo tumejifunza. Sababu ya saba, kwa nini sisi tuhusike katika kuleta roho kwa Kristo, ni kwa sababu ya kile tulichokiona. Kwa sababu ya kile tulichokiona. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 3 na 4 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Mpendwa mwana wa Mungu, Injili ya ufalme, Yesu aliita injili ya ufalme. Injili ya ufalme ni injili ya utawala wa mfalme kwa kuponya wagonjwa na wenye maradhi na kutoa pepo katikati. Mfalme Yesu alithibitisha utawala wake, na kazi hiyo ameiweka juu yetu, juu ya kanisa. Kwa hiyo, ili kuielewa injili hii ya ufalme, kuna umuhimu wa kuangalia. Tuangalie nyuma, tuangalie nyuma tulikotoka, tuangalie nyuma katika historia ya dunia. Utawala huu kwanza alipewa baba yetu na mama yetu Adam na Eva katika bustani ya Eden. Unakumbuka Mungu alivyokuwa anamuumba Adam na Eva kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaitawale nchi na kuitiisha, mkatawale juu ya nchi. Anaambia watawale wanyama na vitu na juu ya nchi. Kwa hiyo unaona kwamba ufalme, utawala, mwanzo kabisa wa kuumba mwanadamu uliwekwa juu ya mwanadamu.
Nataka usikilize jambo hili kusaidia tunapozungumza kwa habari ya Injili ya ufalme, ili uweze kujua namna nzuri ya kuweza kusimama kwenye nafasi yako. Baada tu ya tamko hili la Mungu kwa Adam na Eva, Shetani aliharibu mpango wa Mungu. Shetani yeye ndio aliyekuwa anataka aupate huu utawala aliopewa Adam na Eva. Na alijua ili aupate utawala huu ilibidi awasababishe Adam na Eva waanguke kwenye dhambi, wakosane na Mungu Baba. Kama hili lilitokea, unaona taji ya utawala ingeangukia kutoka kwenye vichwa vyao na fimbo ya enzi ingeanguka kutoka kwenye mikono yao akina Adam na Eva. Kwa shetani angekuwepo kuokota na hivyo kunyang'anya utawala ambao kwa haki ulikuwa wa mwanadamu. Ninaweza nikakuthibitishia kwamba shetani alipata utawala huu kwa sababu Biblia inasema kwenye Mathayo 4 mstari wa 8 na wa 9, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ili hili liwe jaribu thabiti, ilibidi Ibilisi atoe kitu thabiti. Kusinge kuwepo na jaribu kama shetani hakuwa na utawala, kama asingekuwa na miliki za ulimwengu huu, asingekuwa na kitu cha kumpa Yesu. Ni dhahiri kwamba shetani alikuwa na utawala na alimtolea Yesu. Lakini Bwana Yesu alikuwa amekuja kurejesha utawala kwa mrithi wake wa haki ambaye ni mwanadamu. Kwa hiyo alikuwa afanye hivyo kwa kufa pale msalabani. Ilikuwa ni lazima afe pale msalabani, damu yake ifanyike ukombozi wa mwanadamu, aweze kurejesha madaraka hii. Hii ingempatia ruhusa kuingia kwenye miliki ya mauti na kuzimu. Akiwa kule angevishinda vyote, yani mauti na kuzimu, na kuwaweka wafungwa huru. Daudi anajaribu kuelezea jambo hili kwenye utenzi wake kwenye Zaburi ya 116 mstari wa 3, anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Lakini pia Isaya anatabiri jinsi ambavyo Kristo angetoweka huru kutoka kwenye mauti na kuzimu. Anasema kwenye Isaya 28:18, anasema na agano lenu lililoagana na mauti, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Kwa hiyo unaona sasa Yesu alikuja ili njia za mauti aziharibu, aweze kuziharibu, aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Ndiyo, Yesu alimwondolea shetani nguvu aliyokuwa nayo, akauchukua utawala kutoka kwake. Na unaona shangilio la Yesu, ushindi wake umeandikwa katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18, mstari wa 18 anasema, nami nalikuwa nimekufa, natazama nili hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya, haleluya. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona Yesu anatawala milango ya kuzimu na mauti kwa sababu anazo funguo, anazo funguo. Ndio maana mahali pengine anasema kifunga hakuna anaweza kufungua, lakini pia akifungua hakuna anayeweza kufunga. Yeye mwenyewe alipofufuka kutoka kwa wafu alisema kwa sauti kubwa, akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Unaona kile ambacho Yohana anaelezea matokeo ya shangilio hilo katika maneno kwenye kile kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 6, anasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Mpendwa mwana Mungu, ninayo habari njema Jumapili ya leo. Ninayo habari njema ya kwamba utawala wa mfalme, utawala wa mfalme, utawala wa mfalme Yesu Kristo unatenda kazi leo. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, utawala wake unatenda kazi juu ya kanisa lake, na ndio maana anasema injili yake ya ufalme iendelee kutamalaki. Ndio maana anatamani tuhusike kuendelea kuitangaza injili hii ya ufalme. Yupo pamoja na sisi kurejesha tena kwetu sisi. Sasa ni makuhani na wafalme. Anasema hivyo kwenye Yohana, kwenye Petro wa kwanza 2:9, anasema bali ninyi makuhani, anasema bali ninyi ukuhani wa kifalme, yani makuhani wafalme. Kwa hiyo tunaona mpendwa mwana wa Mungu kwamba tunaweza kutangaza habari njema ya kwamba shetani hana tena utawala, hawezi akawa na utawala Yesu anasema kwenye Mathayo 24:14, anasema tena habari njema ya ufalme, yaani utawala wa mfalme, itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa unaona mpendwa mwana wa Mungu, tumebeba injili ya ufalme. Kanisa limebeba injili ya ufalme. Tunapaswa kushiriki kuitangaza injili hii ya ufalme. Ndiyo kile tulichokiona, kile ambacho Bwana ametenda juu yetu, sisi tunapaswa kuendelea kukisema, tunapaswa kuendelea kukitangaza katika neno na nguvu. Tunapaswa kutangaza katika neno na nguvu. Injili hii ya ufalme ilikuwa ndiyo injili wanafunzi na mitume wa zamani waliotangaza na kudhihirisha. Unaona kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33, anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Kwenye Matendo 8:12 anasema lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, wanafunzi wenzetu walihubiri, walienda kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Yaani walikuwa kama vichaa, walienda wanahubiri. Matendo ya Mitume 5:12 mpaka 16 inasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na ajabu na maajabu mengi katika watu, na wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani na katika wote wengine, hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Ndiyo, anasema ila watu waliwaadhimisha, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Mpendwa mwana wa Mungu, injili ya ufalme iliendelea kutamalaki. Wanafunzi wenzetu waliendelea kutamalaki na injili ya ufalme, wakaendelea kuihubiri, na sisi pia tunapaswa kufanya hivyo. Kwenye Matendo Mitume 28 mstari wa 23 Biblia inasema wakiisha kuagana naye siku, wakamjia watu wengi sana, wakawaeleza kwa taratibu na kushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya injili ya ufalme, kama ambavyo wenzetu waling'ang'ana nayo, walihubiri kwa nguvu zote, sisi pia tumepewa jukumu la kwenda kuihubiri. Marko 16:15, Yesu anatoa tamko, anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Injili ya ufalme ndiyo siri ya mafanikio ya ushuhuda, ndiyo siri ya mafanikio ya kukua kwa kanisa, ndiyo siri ya mafanikio, msaada wa kifedha wa kutosha na matatizo mengine mengi ambayo husumbua kanisa ulimwenguni mote. Wale wenye injili ya neno tu wako katika taabu kubwa. Biblia inasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi. Kwa sababu ya ukengeufu, sehemu kubwa ya kanisa imekataa kuwezeshwa kimaajabu na kinguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Unaona ya kwamba ishara na maajabu leo katika maisha yetu ya Kikristo, unaona watu kumekuwa na question nyingi, watu wamekuwa na doubt nyingi, lakini mpendwa mwana wa Mungu, inatamani ni kurejeshe kwenye kweli ya Kristo. Mungu atusaidie tuione neema ya Mungu, utawala wa kifalme, injili ya kifalme iendelee kutamalaki kwa ishara, kwa miujiza, kwa maajabu. Ndugu, tunapaswa kutembea katika neema hii, tunapaswa kutembea. Paulo akapata kuambia Wagalatia kwenye ile Wagalatia 1:6-7 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wanaowataabisha na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, kama tutalichukua agizo kuu lote ambalo Kristo anatuagiza kwamba twende ulimwenguni mote tukahubiri injili kwa kila kiumbe na kulifanyia kazi kabisa, tunaweza tukauleta ulimwengu kwa Kristo. Tunaweza tukayaleta mazingira yetu ya Lindi kwa Kristo. Tunaweza tukayaleta mazingira yetu ya Mtwara kwa Kristo. Tunaweza tukalileta taifa letu la Tanzania kwa Kristo. Tunaweza tukaileta Dodoma kwa Kristo. Tunaweza tukaileta Dar es Salaam kwa Kristo. Tunaweza tukaileta Mwanza kwa Kristo. Tunaweza tukaileta Arusha kwa Kristo kabisa, kama tutalitendea kazi agizo hili. Kama tutaikataa nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuacha kumpa Yesu nafasi yake na haki ya ubwana katika huduma zetu, tutakuwa na matunda kidogo mno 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 mno. Hatutaweza kuprosper kwenye huduma zetu kama hatutakubali. Hili ni agizo kuu, halikomei hapo tu. Tunapaswa kulirithisha vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Kwa hiyo hii ni sababu yetu ya saba ya kwa nini sisi tuhusike katika kuwaleta watu kwa Kristo, ni kwa sababu ya kile tulichokiona. Wewe unajua kuna kitu Mungu amekwisha kukufanyia kwenye maisha yako. Kwa umekiona, umeona kuna kitu Bwana ametenda kwenye maisha yako. Injili hii, kwa sababu tumeona injili ya ufalme ikifanya kazi kwenye maisha yetu, tunapaswa na sisi kwenda kuwasaidia watu wengine waweze pia kupiga hatua. Tunapaswa kuwasaidia kwa neema na kwa nguvu ya Mungu, tunapaswa kuwasaidia hakika. Hebu Roho Mtakatifu aendelee kutushurutisha. Wakorinto wa kwanza 7:29, Biblia inasema muda uliobaki si mwingi, muda wetu uliobaki ni mchache sana, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kabisa kusimama kwenye nafasi yetu kuhakikisha tunaendelea kuutumia muda mdogo ambao tumepewa kuendelea kuihubiri injili ya Kristo vizuri. Huu muda kidogo sana ambao tumeupata, hebu tuendelee kuutumia vizuri, mpendwa mwana wa Mungu. Tuendelee kuutumia vizuri. Mungu anataka kutusaidia tuweze kufanya vizuri kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu aweze kukusaidia kusimama kwenye nafasi yako, kuwaambia watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu, ili Yesu aweze kuingia. Yeye kama mfalme aingie kwenye mioyo ya watu, aanze kutawala mioyo yao na kuwafutia uovu, makosa na dhambi na kuwasafisha, aweze kuwasaidia. Biblia inasema Kristo mwenyewe amejiandalia kanisa lililo takatifu. Mbinguni hakitaingia kitu kichafu wala kilicho kinyonge. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo ni juu yetu kuweza kusimama kwenye nafasi yetu. Na kwa sababu ya neno hili, ninaamini kuna mtu mmoja Bwana anamsemesha. Naamini Roho Mtakatifu kuna mtu anamsemesha kwa habari ya ujumbe huu. Anataka mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inawezekana alikuwa ameanguka na kurudi nyuma, lakini leo anataka kutengeneza na Bwana. Mimi ninataka nikusaidie. Nataka nikusaidie mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi ya leo Mungu aweze kukusaidia kutengeneza mahusiano yako na Kristo. Nataka nikusaidie mpendwa wangu, na ni ombi langu, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kunisamehe, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako, na nimekuwa siachi kusema jambo hili. Wewe ambaye umekubali kutengeneza na Bwana, tafuta kanisa lililo karibu nawe. Hebu nenda ukamwone kiongozi wa kanisa, mwambie nimeokoka na sasa ninataka nimtumikie Mungu pamoja naye. Ninasadiki kwamba mtumishi wa Mungu hawezi akakukatalia, atakukaribisha ili uweze kumtumikia Mungu. Na tafuta kanisa ambalo unaweza watu wanakutanika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Kanisa ambalo watu wanajibidisha kumtumikia Mungu. Tafuta kanisa la namna hiyo, na itakusaidia kuendelea kukua kiroho na kumtumikia Mungu. Acha niombe kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema na mtoto wako, na mimi ninakushukuru kwa ajili ya neema yako ya wokovu ambao Bwana umetenda juu ya mtoto wako huyu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapokuwa ametubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba neema yako Bwana. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Baba ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ninaomba ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu ninaomba ukamwezeshe. Roho Mtakatifu ninaomba ukamsaidie kuendelea kukua kiroho na kukutumikia wewe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninamkabidhi mikononi mwako wewe Bwana, pamoja na watoto wako wote hawa ambao wamesikia neno lako.
Ninaomba neema Bwana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba Bwana wabatize katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu wabatize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu yako Mungu ikawe juu yao, kama ambavyo Mungu ametuahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba utatumwagia Roho wako nasi tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto. Ndivyo ambavyo Baba ninaomba utimilifu wa unabii huu kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Mbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Achilia neema ya karama za rohoni Bwana juu yake katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo Mungu wangu na Baba yangu ninaomba kwa ajili ya uponyaji wako kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana. Baba, ninaomba mponye katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba mponye Bwana. Ninaomba nguvu yako uponyaji Jehova ikawe juu yake tena katika jina la Yesu Kristo. Mponye Baba katika udhaifu huu, mponye Bwana katika ugonjwa huu, mponye Kristo katika udhaifu wao wote katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema zote, ninaomba mkono wako wa fadhili Baba ukawe juu yake. Na ndipo Mungu wangu na Baba yangu, naja mbele zako Bwana nikizidhabihu ibada zetu ambazo leo tunaenda kuwa nazo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali watoto wako wanapoenda kukutanika katika roho na kweli, ninaomba Mungu wangu ukapate kuonyesha mvua ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukawanyeshe mvua ya baraka. Umesema ya kwamba kila mtu atakayeenda Yerusalemu, mvua haitaacha kunyesha kwenye mji wake. Na mimi ninaomba Bwana mvua ya Roho Mtakatifu ikawanyeshe watoto wako hawa wanapoenda kukutanika katika makutaniko yao Bwana. Wewe ukawasaidie. Roho Mtakatifu okoa, ukaponye, ukaweke huru katika jina la Yesu Kristo, na nguvu zako Mungu zikapate kuwatamia. Asante Baba yangu wa mbinguni uliyetupa neema ya kutembea katika wiki hii yote, na leo tunapofikia majira ya mwisho kwa kalenda zetu za kibinadamu ya wiki hii Bwana, ninaomba ukatufadhili. Roho Mtakatifu ukatujalia neema ya kuingia na kutoka katika mapenzi yako, na ikikupendeza tena utupe wiki ijayo tukaendelee kujenga ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumapili ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shegiru wa Shegiru, 0758443873. Namba yangu kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, tuombe pamoja nawe, tushauriane. Namba yangu ni 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.